Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ataanza Sheikh Abdallah kueleza mukhtasar wa sababu ya kupatikana Isra na Mi'raj. Kila jambo huwa likosi sababu. Hii safari ya Mtume Muhammad kutunukiwa na Mola wake Isra na Mi'raj iko sababu. Kwa hiyo tuna haki ya kujua asbab au sababu ya hichi kisa ya hii safari ya Isra na Mi'raj. Atakayeanza ni Sheikh Abdallah Mundhir. Ikisha kitaanza kisa chenyewe, naona ratiba muiweke. Ikisha kikiingia kisa chenyewe, panawezekana katikati ya kisa pakawa panahitajika kuongezwa nyama au kuelezwa kitu ili watu wapate kuelewa vizuri. Basi yoyote katika uhadhiri waliokuweko, Sheikh Athmani, Sheikh Hussein Pocho, Sheikh Faraji na nikiwemo na mimi, nitasaidiana ili watu wapate kufahamu vizuri. Baada ya kutoka Sheikh Abdallah ataingia Maalim Salum kuanza kukisimulia kile kisa, lakini kisa ni kirefu na kina matukio mengi sana. Tutachukua tu baadhi ya sehemu zilizokuwa muhimu, hatuwezi tukamaliza kisa chote, kirefu sana. Tutachukua maeneo ambayo haya yataweza kuwafaidisha. Maeneo yote ni muhimu, lakini tutachukua yaliyokuwa muhimu zaidi ili tuweze kuwafaidisha waumini wapate kufahamu vizuri. Baada ya hapo, moja kwa moja nimkaribishe Sheikh Abdallah aeleze kwa sababu gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza kupatiwa safari ya Isra na Miraji na Mola wake. Falyatafadhal mashkur, kwa sababu ya kuchunga wakati.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah القائل في محكم كتابه: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo imesadifu kuwa ni mwezi 27 katika mwezi wa Rajab, tukiwa tumepata fursa tena ya kukusanyika na kuizungumza Qur'ani tukufu. Tukisema tunazungumza Qur'ani tukufu, maana yake tunazungumza Suratul Isra au Suratu Bani Israil. Hii sura imeletwa na Mwenyezi Mungu Jalla waala na kuanza kuzungumza jambo ambalo leo ndiyo munasaba wake, ndio maana tukakusanyana hapa saa kama hizi kuelezana. Mwenyezi Mungu Jalla waala anafanya mambo yake kwa sababu na bila sababu, kwa sababu yeye haulizwi lile alifanyalo. La yusal amma yaf'al wa hum yusalun. Yeye Allah Jalla waala hataulizwa na yoyote kwa nini kafanya, lakini nyinyi ama sisi wanadamu na malai na majini ndiyo tutakaoulizwa kwa kila kitu. Kwa hivi kuna mambo Mwenyezi Mungu anayafanya na hatuambii sababu gani, wala hakuna kumuuliza kwa nini, na kuna mengine anayafanya Jalla waala kwa kutueleza hasa sababu na kutueleza hasa faida ile ambayo tutatarajiwa sisi tuipate baada ya jambo lile. Hii ni katika amri za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Swala letu la leo ni safari mbili, safari ya ardhini na safari ya mbinguni. Safari ya ardhini na safari ya mbinguni. Safari ya ardhini ni ile ambayo Allah Jalla wa Ala ameitaja katika sura Bani Israil kama tulivyosema aya ya kwanza kabisa, ametukuka subhana, ametukuka yule ambaye kwamba amemtoa amempeleka mtume wake Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, kwa usiku mmoja, tena sio usiku tu, bali ni sehemu ndogo sana katika usiku, hata kufumba na kufumbua haifiki, tayari kishampeleka kishamrudisha. Naam, ndio maana neno lailan imekuja kwa nakira kuonesha kwamba sehemu ndogo sana, chache sana, kuanzia msikiti wa Makka, min almasjid bi'abdihi laylan min almasjid alharam, kutoka katika msikiti wa Makka ila almasjid al-Aqsa, mpaka msikiti wa Aqsa ambao upo katika mji wa Jerusalem, Palestine. Akasema nini madhumuni ya safari hii? Linuriyahu, ili wenye kujua wanajua kwamba hii lamu litalili, kuonesha jambo gani litapatikana kwa jambo hili. Min ayatina, min baadhi, tumuoneshe baadhi chache sana ya dalili zetu. Subhanallah, mwanadamu anapofanya jambo akamwambia mwenziwe nitakuonesha, basi mtu kama huyu anaogopa kweli kweli, kwa sababu atakoma, ataoneshwa. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla waala anamwambia mtume wake ili tukuoneshe, tumuoneshe baadhi ya dalili zetu. Hakika Mwenyezi Mungu innahu was-sami'u, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, al-basir, na ni mwenye kuona. Safari hii ilikuja katika mwaka takriban, wenye kuandika tarehe wanasema mwaka wa 10, ambapo mwaka huu palitanguliwa na matukio mazito kabisa katika historia ya Uislamu. Wanasema wenye kuandika tarehe kwamba huu ni mwaka uliitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni, ulitangulia mwaka huu. Kwa nini ukaitwa jina hili? Jambo gani liliupitia Uislamu mpaka ikabidi waitwe mwaka huu uitwe jina hili, mwaka wa huzni? Ni kwa sababu ya mambo ambayo yalimkuta mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa alitanguliwa kufiliwa na babu ammi yake Abu Talib. Ammi yake huyu alikuwa ndiyo mwenye kumkingia kifua kutokana na adha na maudhi na madhara ya makafiru wa Makka na Makureishi wa Makka. Wao wakawa kila namna ya kutaka kumdhuru wanatafuta, lakini wakifika kwa Abu Talib wanagonga ukuta, mpaka ikafika pahala Abu Jahli akamwambia, wewe unamkingia sana kifua huyu, kwa hakika jambo unafanya ni ovu. Akamwambia, sitaacha kumlinda hata siku moja, huyu ni mtoto wangu, mtoto wa ndugu yangu. Kwa hivyo Abu Talib alikuwa ni kama waziri wa mambo ya nje au waziri difaa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Mtume akifanya mambo yake kama inavyotakiwa na bila kuogopa lolote. Na hapa tunajifundisha kwanza kabisa kwamba pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu yupo, anafanya kila kitu akitakacho, anakulinda, anakuamrisha, anafanya kila kitu, lakini watakiwa wewe mwanadamu vile vile uchukue sababu za kimaumbile uzifanyie kazi, kana kwamba unapotembea katika sehemu ya kiza uchukue ulinzi, unapotaka kufanya jambo uchukue sababu za kimaumbile ufanikiwe. Alipokufa Abu Talib, si kama mtume alikuwa hana mlinzi, Mwenyezi Mungu alikuwepo na yeye bwana mtume anajua kama Mwenyezi Mungu atamlinda, lakini kwa sababu ya kufundisha sisi kwamba mara zote chukua backup katika kile jambo, jifundishe kuwa na pahala pa kuegemea, jifundishe kuwa na sababu, jifundishe kuwa na nguzo, jifundishe kuweka mambo yako sawa sawa, kisha mwambie Mwenyezi Mungu nilinde, baada ya kuweka nguzo kama ile ambayo umeitengeneza. Abu Talib babake Sayyidina Ali radhiallahu anhu akafariki, mtume akawa na huzuni kubwa sana katika mwaka huu. Haukupita muda mrefu, wengine wanasema miezi miwili, wengine wanasema siku tatu, wengine siku kadha. Almuhimu ni kwamba haukupita muda mrefu akafariki Ummul Mu'minin Bibi Khadija radhiallahu anha, aliyekuwa mke wa kwanza kabisa wa Bwana Mtume, akafariki sasa bibi huyu. Na bibi huyu katika historia ni mama ambaye ana manaqibu mengi sana, ana fadhila nzito katika Uislamu. Yeye ndiyo aliobeba waziri wa mambo ya ndani wa Bwana Mtume, alikuwa ni yeye. Kila Bwana Mtume anapomfika makubwa ya kumuumiza roho, ya kumtesa nafsi yake, akija nyumbani akikutana na Bibi Khadija tu, yale yote yanakuwa kama nothing, hamna kitu.
Yanakuwa madogo sana Bibi Khadija. Na hapa tunajifundisha vile vile kwamba Muislamu jitahidi kutafuta mke ambaye kwamba utakapokuja na matatizo atakucool down, atakwambia maneno mazuri na kukuonesha njia na kukutuliza moyo wako. Sio yule mke ambaye kwamba ukimwambia leo ofisini tumesimamishwa kazi, tumefukuzwa, anakwambia lo, basi bora wewe unipeleke kwetu kabisa, manake na utashindwa hata kunilisha. Sasa mke kama huyu atakusaidia kitu? Hasaidii kitu. Lazima mwanamke awe na sifa ya kutuliza moyo wa mumewe. Na Qur'ani ukirudia unakuta sehemu nyingi Allah Jalla waala amesema maneno haya kwamba wanawake ni kitulizo kwa wanaume na wanaume ni kitulizo kwa wanawake. Ukimpata mwanamke kama huyu atakayekutuliza, na kuhusia ndugu yangu, kamatana naye sana, shikamana naye, na ikiwezekana usimuongezee wa pili. Naam. Kwa wale wenye kutaka suna, suna iko hivi. Ukimkuta katulia kabisa, kuja mashaka yako yote anayatuliza, shikamana naye huyu sana. Mtume wetu hakuoa mke wa pili katika maisha yake yote ila baada ya mwanamke huyu kufa. Khudh al-ibra, chukua mazingatio haya. Tayib, alipokufa Bi Khadija ikawa bwana Mtume kila linalomkuta nje akija nyumbani kwake anakuwa ni yeye mwenyewe peke yake. Hana mtu wa kumpa taslia, hana mtu wa kumpa peace of mind, hana mtu wa kubadilishana na mawazo, hana mtu kadha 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 kadha. Alikuwa Bibi Khadija, bwana Mtume akipata matatizo anamwambia Mwenyezi Mungu hawezi kukutupa wewe. Wewe unatazama mayatima, wewe unaunganisha ndugu, wewe unafanya mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu hawezi kukutupa, usiwe na shaka. Basi Mtume anafurahi, roho yake inakuwa njema katika hali kama hii. Kwa hiyo watu wawili hawa walipofariki, Bwana Mtume sallam akawa na huzuni hali ya juu kabisa, kiasi kwamba akawa pale Maka kila anapotembea anajiona kama mgeni katika mji ambao kazaliwa. Na akasema hasa alipokuwepo hai Abu Talib hakuna ubaya hata mmoja ulionifika alipokuwepo Abu Talib hai. Akasema maneno haya katika hadithi ipo. Tayib, alipofariki watu hawa wawili, Mtume dhaqat al-ardhu bima rahabat, ardhi ikawa ndogo sana pamoja na upana wake. Akaamua bwana Mtume kuangalia another dawa strategic, yani mpango mwingine wa dawa, plan B, namna nyingine. Akaamua kufikisha dawa yake nje ya mipaka ya Maka, upande wa mji wa Taif, mji ambao kwamba ulikuwa kiasi ya maili 60 hivi kutoka mji wa Maka, pembeni ya mji wa Maka. Na huku nako alikuwa na jamaa zake ambao wa upande wa mama, akaona nikienda kule mimi nitapata watu wa kunisaidia. Bwana wetu sallam akaondoka Maka hali ya kuwa na huzuni nyingi, akamchukua kijana wake Zaid bin Harith radhiallahu anhu, akaondoka naye kuelekea katika mji huo wa Taif. Wakenda wakafika kule, wakakutana na watu watatu ambao ni viongozi wakubwa wa mji ule, lakini bahati mbaya kila wanayemueleza nimekuja na jambo kadha wa kadha wa kadha, anakuwa wa kwanza yule kiongozi kulipinga jambo kama lile. Kila wanapomueleza, kiongozi wa kwanza kalipinga, kiongozi wa pili kalipinga, kiongozi wa tatu kalipinga. Ikawa bwana Mtume anajaribu sasa kwenda katika watu mmoja mmoja, naye vile vile akashindwa. Jambo hili likawa gumu na zito kwa Mtume sallam katika hali kama hii. Basi ikafika pahala Mtume akaona ni bora arudi, hali imekuwa mbaya, imekuwa nzito kwake, ni bora ageuze njia arudi. Alipokuwa sasa anarudi, watu wa Taif mbali ya kumkadhibisha walifanya mpango maalum wa kuwateua wajinga miongoni mwao, kwa sababu ikitokea mtu mwenye personality yake akisimama, halafu mwingine akasema mtu gani yule? Mtu mwenye akili, akili inamkataza. Akili ni kitu cha kimaumbile, moja kwa moja inakuja kumtukuza mtu kama yule. Na haiba, personality aliyokuwa nao bwana Mtume, hakuwa mtu wa kuweza kutukana na mtu ambaye hamjui, bali alikuwa ni mtu wa kuweza kuheshimiwa, na kwa kila yule ambaye alimuona mara ya kwanza anashtuka, na halafu anampenda, na halafu atamuuliza na kumfuata. Lakini waliwatafuta watu wajuba, Watu majahili wa mjini, wale watu ambao jobless, mara nyingi wanakaa kaa kuvizia opportunities, wale wakatafutwa wale wajinga wajinga na wengine wasiokuwa na akili, watoto wa mjini wakatomezwa. Kutomezwa manake ni kutiwa rai kumfanya kitu. Wakatomezwa ili wamtukane Bwana Mtume, wamkashifu na kumpiga mawe. Sasa Muislamu, jaribu kufikiria katika akili yako, mtume wako anapigwa mawe na watu kama mwizi, kama kibaka, huyo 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 huyo, yeye na kijana wake Zaid bin Harith radhiallahu anhu. Wakawa wanapigwa na huku wanatoka katika mji ule wanaondoka. Wakafika maili takriban karibu maili tatu nzima, maili tatu nzima, mawe na matusi na maneno ya ovyo wanapigwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mawe akampata, akaanza kuchuruzika damu, damu ikaanza kumtoka Bwana Mtume, na huku anatembea. Akafika yani jua kali. Baada ya maili tatu wakafika katika bustani moja, mtu hawamjui maskini, lakini kwa sababu damu, unajua ukichururizika damu nyingi kichwani, ile damu kama inakulevya, inakulevya kwa sababu ya jua kali. Mtume akalewa kwa damu ile, wakakaa pembeni chini ya bustani, chini ya mti, wanapumzika. Sahib dhaka bustan, bwana wa bustani ile akawaona, akamuonea huruma Bwana Mtume, hamjui mwanzo hamjui mwisho, hafahamiani naye, lakini kwa sababu kamuona katika hali kama ile ya kudhalilika, ya kudhalilisha na kusikitisha, akamuonea huruma, akamtoa mtumwa wake akiitwa Addas, akamwambia, kampa zabibu, nenda kampe yule bwana ale na maji ya kunywa walau kidogo apate roho kurudi. Huyu kijana alikuwa ni Mkristo, mtumwa wa Kikristo, anatumika pale katika mji wa Taif. Akatumwa na bwana wake ende kwa Bwana Mtume akampe tende, zabibu na maji kama hivi. Akaenda pale akampa. Basi Bwana Mtume sallam akachukua zabibu zile akawa anakula, na kama kawaida ya Mtume kabla ya kula akasema bismillah, akasema bismillahir rahmanir rahim. Maneno haya Addas alipowasikia yakagonga moyoni mwake, kwa sababu yeye alikuwa ni Mkristo, bado alikuwa anayo mafundisho ya Nabii Isa alayhi salam, alikuwa nayo bado. Kwa hivyo aliposikia maneno yale akashtuka, akaona du, haya maneno makubwa, hasemi maneno haya ila mtu mwenye kujua utume, ambaye ni mtume. Akamuuliza, we nani? Akamwambia, mimi Muhammad, mtume wa Mwenyezi Mungu, nimeletwa. Akamwambia, na we nani? Akamwambia, mimi naitwa Addas, mimi kwetu natoka nao na sehemu ambayo alipelekwa Nabii Yunus. Akamwambia, huyo ni mtume, ni mwenzangu, maana mitume wote ni ndugu, ni mwenzangu, yeye katuma huko na mimi nimetuma huko. Yule bwana akawa kaathirika sana. Aliporudi kwa bwana wake aliyemtuma na yule ambaye alikuwa anaona kitendo kile, akamwambia, lo, wewe ushadanganywa, ushadanganywa, kwa nini umemwamini yule? Akamwambia, maneno aliyosema hayasemi mtu wa kawaida isipokuwa yule ambaye ni mtume, ndio anasema maneno kama yale. Basi almuhimu ni kwamba wakaondoka baada ya pale, wanarudi zao, yeye na Zaid bin Harith radhiallahu anhu, wakatoka wakafika kati na kati. Sasa wakashuka malaika Jibril pamoja na malaku aljibal, malaika ambaye anamiliki milima. Maana Waswahili ukisema jabali wanadhania kama ile jabali kubwa iliyoko kule Mwanza au Arusha. Mlima kabisa mkubwa kweli kweli ndio jabali. Mwarabu akikwambia jabal anakusudia mlima, sio jabali ambalo sio Waswahili tunalijua, ni mlima mkubwa. Yule malaika alipofika pale na Jibril wakamwambia Bwana Mtume, unaonaje, toa amri ili tupate kuangamiza hawa watu. Bwana Mtume akasema hapana, inni arju, mimi natarajia kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala atatoa watu katika migongo ya hawa watu ambao watakuja kuunusuru Uislamu. Mimi siwezi kuomba dua ya kuangamiza. Hapa ndugu zangu, mpaka malaika wakasema sadaka man sammaka raufar rahim, raufur rahim. Kwa hakika aliyekuita wewe raufur rahim, ambaye kama Qur'an mnavyoijua, wakana bilmu'minina Mbona hammalizi jamani? Au si watu wa Qur'ani nyie? Rahufur Rahim, hakika Bwana Mtume alikuwa ni mwenye huruma na mwenye sikitiko kwa Waislamu. Kwa hivyo malaika wakasadikisha maneno haya. Hapa unajifundisha kwamba mtume wetu pamoja na tabu yote aliyoipata hakuwa kama mitume wengine. Nabii Nuhu kwa mfano ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kaletwa, kakadhibishwa, lakini hakupigwa mawe wala hakutoka damu wala hakudhurika kiasi kama hichi. Lakini pamoja na haya alisema nini? Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. E Mwenyezi Mungu, waangamize wote makafiri. La tadhar ala al-ard, usiache hata mmoja min al-kafirina, katika makafiri wakawepo hapa. Innaka intadharhum, ukiwaacha hawa, yudhillu ibadaka, watawapotosha waja wako. Wala yalidu, na hawatozaa hawa, illa fajiran kafara, isipokuwa mijitu mibaya yenye kukufuru watazaa hawa, waangamize wote. Huyu Nabii Nuh mtume wa Mwenyezi Mungu, Sheikhul Anbiya, maneno yake haya. Ukirudi kwa mtume mwingine, labda Nabii Isa, yeye kasema nini? In tuadhibhum fa innahum ibaduka, ya Allah, ukiwaadhibisha hawa ni waja wako, amri yako mwenyewe, na ukiwasamehe amri yako mwenyewe, mimi sisemi kitu. Yani kashawaacha wa umma wake Mwenyezi Mungu afanye vile watakavyo. Lakini Mtume Muhammad anasema hapana, hapana ya Allah, usiwaangamize hawa. Ni watu ambao wanafanya wasiojua, hawa ni wajinga, hawa hawajitambui, hawa ni kama Waislamu wa leo karne ya 20. Maskini za Mungu, watu wa Taifu ni kama sisi Waislamu wa leo karne ya 20. Hatujitambui, hatujielewi, hatujui maskini. Tunapelekwa utafikiri mchele katika ungo, unapetwa huku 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 huku, basi mpaka mauti yanafika, hatuna moja tulilofanya. Kwa hiyo almuhimu, ikifika muda wangu niambie Sheikh. Dakika zangu ni 20 nimepewa, kwa hiyo inshallah namaliza sasa hivi. Tayib, Bwana Mtume sallam, haya ndio maneno yake. Haya ndio maneno yake kwa umma wake. Mwenyezi Mungu, usiwaadhibishe watu wangu, hawa ni wajinga, hawajui walifanyalo. Tuchukue fundisho kama hili ndugu zangu. Kama kuna mtu anakuudhi, anakutesa, anakuombea dua mbaya, wewe usimwombee dua mbaya, wewe muombee dua njema. Akiongoka yule anapata thawabu kubwa kama mtume unakuwa wewe thawabu zako. Usimwombee dua mbaya, kakuumiza, kakufanya, kakupiga, wewe muombee Mwenyezi Mungu, ya Allah muongoze yule bwana, kwa sababu si amri yake, si amri yake. Kisha nukta muhimu, baada ya mambo haya kupigwa mawe na kila kitu, kabla wale malaika hawajashuka, Bwana Mtume sallam alinyanyua mikono yake juu akaomba ile dua maalum maarufu, Allahumma ashku ilaika dha'fa quwwati, ya Allah, nakushtakia mimi udhofu, udhaifu wa nguvu zangu, wa qillatu hilati, na uchache wa mbinu zangu. Nimefika pale nimegonga mwamba, Maka kurudi kumoto na huko nako kunachemka. Wa qillatu hillati wa hawani ala nnasi, na unyonge wangu kwa watu. Mimi mtume wa kupigwa mawe, mimi mtume kunadiwa kama kibaka. Huu ni unyonge wa hali ya juu kabisa. Ya arhamar rahimina, ewe mwenye kurehemu kuliko mwenye kurehemu wote. Anta rabbul mustadhafina, wewe Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wa wale wenyonge kama mimi katika wakati kama huu. Wa anta rabbi, Mwenyezi Mungu wewe ndio Mwenyezi Mungu wangu, ndio Mola wangu. Ila man takiluni, Mwenyezi Mungu ya Allah, unanielekeza wapi mimi, unaniegemeza wapi? Ila baidi yatajahamuni, kwa watu wa mbali ndio unanielekeza. Am ila aduwin malakathu amri, au unanielekeza kwa maadui unawamilikisha mambo yangu yote. Mtume akasema maneno makubwa sana, akasema illam yakun, ikiwa haijawa bika alayya ghadhabun, ikiwa mimi hujanikasirikia, fala ubali, I don't care. Muislamu, chukua maneno makubwa haya. Haya yanonikuta ya kupigwa mawe, ya kuchurizika damu, ya kutaka kuzimia, ikiwa hujanikasirikia mimi sijali, yanikute ya kunikuta, madhali si ghadhabu zako sijali, fala ubali. Kisha akasema lakin afiyatuka hiya awsa'u li, lakini afya yako, msamaha wako, ponyo lako, hilo mimi ndo ninalolitaka Mwenyezi Mungu kutoka kwako.
Akasema maneno mengi, a'udhu binuri wajhika alladhi ashrakta lahu dhulumati ila akhiri alkalimat. Almuhimu ni kwamba Mtume sallam akaondoka akarudi zake Makka, pale ambapo kafukuzwa kila namna. Lakini kabla ya kurudi akatengeza mpango mwingine ambao ni maalum sana. Akatafuta, akatuma mtu ili ende akatafute mtu wa kumlinda, mtu ambaye atamhifadhi kutokana na shari ya Makureishi wa Makka. Mtu huyu akaenda kwa mtu wa kwanza katika wakubwa wakubwa viongozi wale. Yule mtu wa kwanza akakataa kumdhamini, akaenda kwa mtu wa pili akakataa kumdhamini, akaenda kwa mtu wa tatu aliyekuitwa Mut'im ibn Adi. Mut'im alikuwa ni kafiri vile vile, alikuwa ni kafiri Mut'im, lakini akakubali kumdhamini mtume wetu, akasema naam, na aje, mimi nitamdhamini. Akaingia ndani, akawaambia vijana wake wavae nguo za kivita, wakamate mishale yao na mipinde, watoke nje, waende katika Kaaba, Muhammad anakuja, mimi ndo nitakayemlinda. Subhanallah. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu anawatumia makafiri katika kuulinda Uislamu, anawatumia viumbe wake makafiri katika kumnusuru mtume wake. Mtume akaingia Makka kifua mbele, akaenda pale akatufu, akaswali, kufanya ibada zake, hakuna anayemgusa. Abu Lahabi alipomwona Mut'im yuko pale, akaenda akamuuliza, wewe huyu unamlinda, umemdhamini tu au ushaingia katika dini yake? Akamwambia hapana, mimi sikuingia katika dini yake, maana dini ya Uislamu, ila mimi nimemdhamini tu. Basi kidogo Abu Jahli akaona afadhali kama ndo hivyo, maana wewe ni mtu mkubwa hapa Makka, kama utageuka wewe itakuwa balaa kubwa sana. Basi Mtume akarudi Makka. Hizi ndio zikawa sababu kubwa za kuletwa jambo hili la Isra na Mi'raj, kwa sababu mtume alikuwa yuko very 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 down, very very low, alikuwa chini kabisa kimoral, moyo wake ulikuwa na huzuni kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu Jalla waala akawatuma malaika kuja kumchukua kwa ajili ya kwenda kumpeleka physically yeye mwenyewe kiwiliwili, kwamba haya yote ya dunia unaona mchezo mtupu, na kuja kukuonesha mambo makubwa. Na narudia tena, Mwenyezi Mungu Jalla waala kumpeleka mtume wake safari kama hizi kwa usiku mmoja, kwa sehemu chache, jambo dogo sana. Kumbuka katika kisa cha Nabii Suleiman, Mwenyezi Mungu Jalla waala anatueleza katika Qur'ani kwamba Nabii Suleiman katika kisa hichi kilitakwa kuletwa kiti cha Bilqis, man yatini biarshiha, naye ataletea kiti chake mwanamke yule. Qala ifrit min aljinn ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk kabla an taquma min maqamika. Mmoja katika majini akasema mimi nitakuletea kabla hukusimama. Fikiria wewe, kiti kiko mbali, kiko mbali sana, anaweza akakileta kabla mtu akusimama. Sikwambii Mwenyezi Mungu Jalla waala, huyu ni jini. Akasema yule ambaye Allah amempa ilmu kwamba mimi nitakuletea kabla hujafumba macho, yani kufumba na kufumbua kiti nitakileta. Mwenyezi Mungu Jalla waala amempa ilmu mwanadamu ya kuweza kuleta kiti toka mbali Baitul Maqdis, pahala gani sijui, kukileta pale kwa kufumba na kufumbua. Atashindwa kumpeleka mtume wake safari kufumba na kufumbua? Hawezi kushindwa. Kadhalika chukua ibra nyingine, Mwenyezi Mungu alimpaisha juu Nabii Isa bila ya nyenzo yoyote. From nowhere Nabii Isa anapanda juu, yo watu wanamuona anapanda juu. Atashindwa kumpaisha mtume wake Muhammad kipenzi chake? Lakini Mwenyezi Mungu anatufundisha, akamleta nani? Buraq, amnyama ambaye kwamba ni mkubwa kuliko punda, lakini mdogo kuliko nyumbu, kati na kati hivi mnyama huyu, ili mtume apande. Nini maana yake? Unapotaka kufanya mambo yako, tafuta nyenzo. Usije msikitini na viatu vyako ukavua nje pale, Mungu atalilindia. Hakulindii, vitaibiwa na makosa yako mwenyewe na ujinga wako. Chukua viatu, kawapo watu wa viatu, chukua namba, kaa navyo, tia katika mfuko. Hivi ndivyo tunavyofundishwa na Uislamu. Mwenyezi Mungu Jalla waala akafanya kuyafanya, na walipokuja malaika wale wakafungua kifua cha Mtume sallam, wakatoa kifua chake, wakaukosha moyo wake, na haya yalikuwa ni matayarisho kwa kutokana na kule anakokwenda.
Anakwenda mbali kule, kuna mambo mengi. Na tumesema jana katika khutba aljumaa kwamba Bwana Mtume na hali tatu. Bwana Mtume ana hali ya kibinadamu kama Allah alivyosema, kul innama ana basharun mithlukum, mimi ni kiumbe kama nyinyi. Na ana hali ya kimalaika, hali ya kuweza kutumia hewa ambayo kule wengine binadamu watakufa hawawezi. Na ndio maana wanasayansi wanachukua gesi kwa sababu kule mtu hawezi kuvuta pumzi, lakini Mtume aliweza kusurvive na Jibril kwa sababu ana hali ya kimalaika Mwenyezi Mungu kampa. Hali gani hiyo? Ruhania. Hiyo ni ruhania, hali ya kiroho kama malaika vile. Allah anasema nini? Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabin mubin. Nurun ay Muhammad, Mtume ni nuru. Na hali ya tatu ya Mtume ni jabarutia, hali ambayo kwamba amegeuka pale alipofika Sidratul Muntaha na kwenda juu zaidi. Hata malaika kule hawezi kusurvive, lakini Mtume amekwenda. Sallu ala nabi. Kuanzia Sidratul Muntaha kwenda juu, hata malaika hawezi kusurvive ile hali ya kule nyingine. Mwenye kujua mwenyewe Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake ndiye mwenye kujua, lakini Mtume Mwenyezi Mungu alifanya nini? Alisurvive samaul ulya, mbingu ya juu kabisa. Baada ya hapo tena kwenda juu zaidi na juu zaidi. Inshallah naomba nisimamie hapa, nadhani sikuzidisha muda. Naweza nikaondoka baada ya muda mchache, mnasamehe kwa sababu siwezi kukaa sana, msije mkasema ninakimbia. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika, wallahu a'lam wal afwa minkum.
Nenda Sheikh Said. Chukua kitabu, kaa hapo kidogo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.